Naitwa Sofia Yusuf Abeid. Nilipajua hapa Karmel kwa kupitia mamangu. Mamangu alianza kusali hapa kabla yetu wote, ndo akatualika na mimi na ndugu zangu wengine tuje tusali mahali hapa. Tangu nimefika mahali hapa, Prophet Enock Mwasambogo amenisaidia sana kuinuka kiimani pamoja na ukaribu wangu na Mungu. Ukaribu wangu wa Mungu toka nimefika hapo umekuwa karibu zaidi na kuwa najituma kwenye kufanya maombi, kusoma Biblia. Na toka nimefika mahali hapa nimepata ushuhuda mwingi sana. Siku ya kwanza nilivyofika mahali hapa, nakumbuka Prophet alinitabiria akasema, aliniambia vitu vingi. Alisema kwamba ndani ya miaka 3 nitakuwa nimefungua kampuni yangu na itakuwa inafanya vizuri sana. Alikuja tena akaniambia kwamba nitakuja kufanikiwa sana kwenye maisha yangu, nitakuja kupata kazi nzuri. Na kweli kwa hiyo mwezi wa 10 mwaka jana nilishiriki katika shindano ambalo lilikuwa linahusisha kuelezea manufaa ya nyuklia Afrika nzima. Kwa hiyo hayo mashindano yalihusisha nchi mbalimbali Afrika nzima, na katika Tanzania kundi letu ambalo mimi nilishiriki nalo ndo lilishinda, na tukapewa zawadi ya kwenda nchini Urusi kwa wiki moja kutembelea nuclear facilities. Haikuishia hapo tu, nilienda tena Afrika Kusini nikapewa tuzo ya hiyo shindano ambayo nilishiriki ya kuelezea manufaa ya nuclear. And then baada ya hapo pia nikapewa tuzo ambayo ilikuwa inahusisha forum inayoitwa Next Einstein Forum. Nilipewa tuzo ya mwanamke anayechipukia kwenye sekta ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu. Nilimshukuru sana Mungu na niendelea kumwamini, na Prophet aliniambia tu endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na toka muda huo tena nimeendelea kupokea ushuhuda mwingi sana. Siku ya jana nilipewa tuzo za Malkia wa Nguvu ambazo zinakuwa zinaandaliwa na Clouds Media. Nilipewa tuzo
Tuzo zinaitwaje?
zinaitwa Malkia wa Nguvu. Nilipewa tuzo katika kategori ya sayansi na teknolojia. Kwangu mimi ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa sababu katika nchi najua kuna wanawake ambao katika sekta ya sayansi ambao wamefanya vitu vikubwa sana, lakini ni kwa neema tu na kwa sababu niko chini ya uangalizi wa babangu Prophet Enock Mwasambogo, amekuwa akinishauri akiwa ananiombea, ndio maana ninajua nimeshinda hii tuzo. Nilimwambia tu baba kwamba mimi nashiriki, akaniambia mwanangu kila laheri, nitakusaidia kupata kura. Kwa hiyo akanipost kwenye page yake ya Instagram, nikaendelea kupokea tuzo.
Peji yake inaitwaje kwenye Instagram?
Inaitwa Father_Enock Mwasambogo. Kwa hiyo akaendelea kunisaidia kupata kura, na siku ya jana niliposhinda tuzo nikamwambia, alifurahi sana, na leo nimekuja kushuhudia. Nabii Enock Mwasambogo haishi kuwa tu nabii wa kanisa la Karmel Deliverance Ministry. Amesogea mbele zaidi na kujitahidi kuwa baba wa wengi. Amekuwa kama baba kwangu, haishi tu kuniombea bali anakuwa ananisupport kwa kunipa ushauri, kufanya decisions mbalimbali za maisha. Kwa hiyo amekuwa kama baba, sio nabii tu, lakini pia amekuwa kama baba mwenye roho nzuri sana, anayejali maendeleo ya watoto wake. Mimi nashauri kwamba nawakaribisha sana kwenye hili kanisa. Mungu yupo mahali hapa, Prophet Enock. Naabudu Karmel Deliverance Ministry, iko Mbezi Tankibovu. Kama unatokea maeneo ya Makumbusho, unashukia kituo cha Kwakomba. Ukifika hapo kwa Komba, utauliza tu Karmel Deliverance ni wapi, watakuelekeza.